Bwana asifiwe. Karibu katika ibada. Familia ya Paul wanatualika leo kuanzia saa 9. Leo kuanzia saa 9. Na nikimalizia tutaweza kujicommit kwa ajili ya matayarisho ya next week. Kwa majina yangu naitwa David Lagat. Leo mimi ndio nahudumu. Kura iliniangukia. Bwana asifiwe. Unajua hii kazi ya Mungu inategemea mahali kura imekuangukia. Leo tungependa kuangalia topic hii, creating Ebenezers. Na Ebenezer ni nini? Ni mawe. Mawe ambayo iliwekwa mahali iwe ukumbusho, stones of remembrance. Lakini weka hiyo map kwanza. Nataka tufanye introduction kidogo tuelewe. Hata wacha usiweke map, twende kwa Bible. Fungua Deuteronomy chapter number 1 and verse 2. Jambo la kwanza nataka ulielewe ni kwamba safari ya kutoka Egypt mpaka Canaan ilikuwa ukienda straight inachukua 11 days. Uko hapo kwa scripture? Ndio hiyo inasema nini? It takes 11 days to go from Horeb to Kadesh Barnea through Mount Seir. Safari ya siku 11, wana wa Israeli walienda miaka 40. Sijui kama ulikuwa na habari hii. Safari ya siku ngapi? Ya siku ngapi? Walienda nini? Haya, rudi katika Numbers 14. Aha. Numbers 14. Hapa ndio mahali kitumbua kiliingia mchanga. Musa ametuma watu wangapi? 12 kwenda kupeleleza nchi ya wapi? Ya Kanaani. Wakarudi na ujumbe. Wakarudi na nini? Na ujumbe. Wangapi walikubali wakasema twende? Wawili. Wangapi wakakataa? Anzia mstari wa 21. Wangapi wakakataa? 10. Kwa hivyo hapa ndio mahali mambo iliharibikia. Nevertheless, as surely as I live, and as surely as the glory, of the Lord fills the whole earth. Unajua Mungu sasa anaswear, Mstari wa 22. Not one of the men who saw my what? Wenye waliona nini? Utukufu. Na the miraculous signs I performed in Egypt. And in the desert, but who did what? Disobeyed me and tested me 10 times. Mungu anasema nini itafanyika? 23. Not one of them will ever see the land that I promised to their forefathers. No one who has treated me with contempt will ever see it. Enda 28. Wacha malizia hapo kwanza 24. But because my servant Caleb has a different spirit and follows me wholeheartedly, I will bring him into the land he went. Jambo la pili ni watu wawili wenye walitoka Egypt ndio walifika huko. Huyo ni nani na nani? Caleb na nani? Wale wazee wengine wote na kina mama wote waliishia jangwani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutoamini. Kwa sababu gani? Walimjaribu Mungu. Wameona kabisa kweli bahari ikifunguka kweli kabisa, ikifunguka na wakakanyaga bahari ya Shamu kabisa, wazi kabisa hivi. Alafu wana Mungu anashangaa, huyu mtu anakataa kuniamini, anakataa kunitii na nimefungulia bahari. Mungu akasema kama niishivyo hao watu Hawatauona. Lakini watu wangapi? Kalebu, hata Musa mwenyewe kiongozi. Twende kwanza tumalize Gairo, ndio ujue maneno iko hapa. Iko mambo hapa. Hey, mimi mnacheza na Mungu. Tuendelee 20. Acha. Tuendelee 27, 27, enda 27. How long will this wicked community, dhambi namba ngapi yenye wanafanya? Wanafanya nini? Wananung'unika. That is why tulisema kwa ile last sermon, hii mwaka iwe mwaka yako ya mwisho ya kunung'unika. Tuhame kwa hiyo kikundi ya watu ambao wananung'unika. Because kunung'unika is a show of no faith. They grumble against me. I have heard the complaints of these grumbling Israel. Yaani tuna complain kuhusu nyama ya Egypt. Tuna complain kuhusu maji. Na tuna Mungu ambaye anaweza tupatia maji. Surely, hata kama ni wewe, ungepeleka hiyo watu waone hiyo nchi. Hebu endelea verse 29. So verse 21. So tell them, ambia hawa, as surely as I live, I will do to you the very things I heard you say. 29. In this desert, sikia, your bodies will fall. Every one of you, 20 years and old, who has counted in the census and who grumbled against me. Hebu tuendelee. None, not one of you. Sasa kama walichukua 40 years kwa desert, na wanasema miaka 20 kwenda juu, hao watoto walizaliwa wapi? Hao wenye wanaingia Canaan, pastor, walizaliwa wapi? Walizaliwa jangwani. Mwenye aliona miujiza ya wana wa Israeli, ya Wamisri wakikufa huko, hakuna mwenye aliona Canaan, kwa sababu ya dhambi ya kutoamini, dhambi ya kunung'unika, dhambi ya kutokuwa na shukurani ndani ya mioyo yao. Musa naye akawa na shida zake. Angalia Deuteronomy 34. Hii ni introduction, nataka uelewe. Ndio tukiweka sermon sasa. Musa naye aliambiwa ongelesha mawe itoe maji. Yeye akafikiri kila kitu ni kutwanga. Alitwanga siku ile Red Sea ikafunguka. Saa hii anaambiwa nini? Ongelesha nini? Wewe unafikiri ile style Mungu alikufanyia juzi ndiye atakufanyia ndio? Mungu anaamua hata anatokea hapa leo, kesho unapata ndio huyu. God is unpredictable. He comes in his own way. 34. Acha niende hapo ndio nikwambie verse ngapi? Deuteronomy 34 bana. Ngoja kidogo. Hebu anza tu verse 1. Then Moses climbed Mount Nebo from the place of Moab to the top of Pisgah across Jericho. There the Lord showed him the whole land. Mungu tu alimpeleka mpaka kwa mlima juu. Akaambia Musa, kazi yako tu utaona. Huko hauendi. Hata kama tumeongeanga na wewe face face to face. Lakini ile makosa mlinifanyia siku ile, badala ya kuongelesha mawe unagonga. Ndio endelea na hii tuone. Akaona tu na macho. Akaona tu na macho. Endelea verse 3, akaona tu na macho. Akaona tu na macho. And the Lord said, this is the land promised to Abraham, Isaac, and I will give you to your descendants. I have let you see it with your eyes, but you will not cross over it. Huyu ni Mungu bwana. Tuendelee. And Moses, servant of the Lord, did what? Kwa mlima juu. Aha, nini ikafanyika? He buried him. Nani alishika Musa? Mungu mwenyewe alishika Musa. Hakuna binadamu alishika Musa. Hakuna binadamu alishika Musa. Nani alimshika Musa? Mungu mwenyewe. He buried him in Moab, the valley opposite. To this day, no one knows where his grave. Unacheza na Mungu. Anafanya mazishi ya Mansuri peke yake.
120 years old when he died. Yet his eyes were not weak nor his strength gone. Nini ilisababisha hao jamaa kukaa kwa desert 40 years? Kiburi, kutotii maagizo ya Mungu, kutoamini mambo ya Mungu. Na kwa hivyo nenda kwa map sasa. Ile kizazi inavuka mto Yordani ni 20 years and below. Hawajaiona miujiza ya nani? Ya Mungu. Hadi sasa Mungu akasema sasa, Yoshua, wewe ndio kwa sababu uliona huko, wewe ndio utaongoza hii. Kwa nini Mungu anatutendea mambo makuu? Kwa nini Mungu anatufanyiaga vitu vizuri? Kwa nini Mungu anashikilia agano lake? Ili imani yetu kwake izidi kuwa strong. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anatenda miujiza kusudi wana wa Israeli waweze kumwamini, waweze kujua kweli ni Mungu anayeishi, ni Mungu wa mbingu na nchi. Angalia, wako mahali pale, wamefika sasa hapa, na ndio unaona the first city ile wanatakana wakisha cross inaitwa nini? Jericho. Hii huku ni the promised land. Hapo ndio mahali Musa amekufia hapo juu, amekufa tu, ameiona tu nchi ya Kanaani, lakini hajafika. My friend, you can delay your own blessings. Sijui kama nimesema nini. You can delay your own. Unasema Mungu umechelewa, na kumbe ni nani amechelewesha? Kabla hujalaumu Mungu, angalia kama unafuata maagizo yake. Kabla hujamlaumu Mungu kwa kuchelewa, angalia kama una imani. Kabla hujalaumu Mungu, angalia kama unatembea na yeye. Usije tu ukalaumu Mungu, huyu Mungu simuonange akinitendea, nimemuomba hii mambo tangu zamani, Mungu asikii maombi yangu. Kabla hujalaumu Mungu, jiangalie mwenyewe. Angalia imani yako, angalia kutii kwako. Wewe huwa unatii maagizo ya Mungu, unatii sauti ya Mungu. Je, unatenda vile Mungu angependa kufanya? Bwana asifiwe. Enda Deuteronomy chapter number 8. Alafu tuende kwa point yetu number 1. Deuteronomy chapter number 8. Kwa nini walienda desert sana? Kwa nini walikaa muda hiyo yote huko? Ehe, angalia na verse 1. Hear, O Israel, you are about to cross the Jordan to go in and dispossess the nation greater and stronger than you with large city. Chapter number 8, but uko 9. Si ni 8 hapo juu. Aha, be careful. Hebu tusome pamoja. Be careful to follow every command. Unasikia? Be careful. Na Mungu mwenyewe ndiye anasema be careful. Mtoto yangu, be careful. I'm giving you so that you may live, ili uishi, number 1, ili u increase, number 3, ili you may enter, number 4, and you may possess the land the Lord has promised. Kumbe ili uishi ni lazima utii maagizo ya Mungu. Verse 2, tuendelee. Ehe. Harakisha nani, saa inaenda. Remember how the Lord your God led you all the way in the desert these 40 years. Why? Kwa nini walichukua hii muda? Ili Mungu awanyenyekeshe, kiburi yao ishuke. Mungu alikuwa na huruma na wao, alijaribu kuwatembeza. To do what? To humble you and to test you in order to know what is in your heart. Kila Mkristo Huko kwa sehemu nyingine hatari, waachana nayo. Mungu ako na wewe. Amen. Mungu ako na wewe. Anafanya nini? Anakujaribu aone kama imani yako ni ndogo, utakimbia kwa basari haraka sana, kwa maji utanunua handkerchief mara moja, kama imani yako ni nini? Hebu tuendelee, tuendelee na tuone. I humble you, causing you to hunger. Kumbe Mungu hata aliwafanya wasikie njaa. Kusudi Mungu afanye nini wakishasikia njaa? Awalishe. Nani alijua saa zingine ukosefu ni Mungu anataka kutujaribu imani. Wakati fulani unaweza kosa kitu, nani anajua? Pengine ndio Mungu aseme akisha kukupatia hiyo kitu ushukuru na kusema kweli Mungu unaishi. Lakini saa hilo umepata, nasema ni bidii yangu, ni akili yangu. Which neither nor your fathers know, to teach you, to teach you that man does not live on bread alone, but by every word that cometh from the Lord. How much do we blame God? Kila siku tukikosa hii tunaona ni kana kwamba Mungu ana kusudi. Kabla hujamlaumu Mungu, muulize Mungu ni sababu gani niko mahali hapa, na kama ni wewe, wacha nikuone. Si kila kitu. Kwa nini hata alinyima Hana mtoto ili Samueli azaliwe bila kunyima Hana mtoto, na akakuwa barren na akadhihakiwa na Penina, mpaka Penina anasema mimi nimezaa yako, yako ulimeza ukaweka wapi? Hana. Hana akagundua siri, alirudi back to the Creator. Akamuuliza Mungu, nilikosea nani? Mungu akamwambia utapata Samueli. Kweli ama si kweli? Sasa jiulize, you can delay your own blessing. You can delay reaching your destiny kwa sababu ya kutoamini, kwa sababu ya kutotii maandiko ya Mungu. Na kwa hivyo wanapovuka mto Yordani, sijui kama nimemaliza, hebu tuendelee. Verse 4. Angalia, your clothes did not wear out. 40 years hakuna mtu alinunua nguo hata ya mtumba. Hiyo nguo haikuisha. Hata ya mtumba, hata viatu, kama walikuwa na viatu. Your feet hata haikuvimba. Maana hii yenye sisi tukitembea hapa mpaka Kitale tunakuisha na kuisha. Lakini miaka 40 miguu yao haikuvimba. Endelee. These 40 years. Mungu akiamua kuleta kesi na sisi sijui kama tutashinda. Tutafanya kesi na Mungu tutashinda kweli? Hey. To know that in your heart, as a man disciplines his son, so the Lord God disciplines you. That is why kwa kanisa discipline is important. Kama discipline mbele ya Mungu is important, why not discipline in the church? Mnataka tu tuishi tu. Forget about it. Mr. Chairman. It is the chairman speaking. It is not me. It is the word of God. If God can discipline us. Sasa hapa kanisani unataka tu tukae furaha. Kanyaga kwa AIC ni AIC, lakini cross the line ya AIC. Mimi nimekaa kwa injili muda mrefu. AIC ni AIC, lakini cross watavumilia na wewe, watakuja kukubombeleza nani? Watakubombeleza, lakini siku watakapokutana ndio utajua hujui. Maneno yako itakuwa imeisha. So discipline in the church is very important because if God disciplines us, wewe wacha nimalize hapo ndio niende. Verse 8. So what do you need to do? Verse 6, my friend, sorry. Verse 6. Observe the commands of the Lord. Your God, walking in his ways and revering him. Tembea katika njia za Mungu, heshimu mambo ya Mungu. Kwa hivyo wale wanaoingia, acha niachie hapo. Acha niachie hapo. Hiyo imetosha. Sasa wanapo cross Cross River Jordan, ma priest pastor alijifunza vizuri sana. Priest wameingia. Verse chapter number 4. Mungu akamwambia Yoshua, chagua wazee 12 waende watoe mawe katikati ya bahari, na hiyo mawe mpeleke mpaka mahali mtalala leo. Weka mapi yangu bana. Hey, weka mapi yangu bana. Watoe mawe hapo mpaka mahali watalala. Sijui walilala wapi hapo. Mahali walilala tu upande hii. Mahali walilala tu. Weka hiyo mawe. Iwe nini? Iwe ukumbusho. Msiwe kama baba yenu ambaye walikufia desert. Msikuwe kama mama zenu ambao walikufia wapi? Desert. Muweze kukumbuka matendo makuu ya Mungu. Angalia Mungu. Sema we serve a God who remembers. Tunamtumikia Mungu anayekumbuka na anapenda sisi tukumbuke. Point yetu number 1. Uko wapi bana? Enda hapo point number 1, ruka ruka hivi hivi. Angalia, ngoja kidogo. Angalia, rudi juu. Sawa tu. Unaona hao wazee wanaokota mawe hao. Wakaokota mawe ndani ya wapi? Na wakaenda wakafanya nini? Wakapanga, inaitwa the stones of Remembrance, ili wasifanye nini?
Remembrance. Wasahau.
Wasisahau kwamba kukuwa na njia na Mungu akafanya nini? Akakuwa na njia. Endelea nani? Angalia watu wengine. Huyu ni Yakobo. Alipolala mahali siku moja akaota ndoto, malaika wakipanda wakishuka. Alipoamka akaweka mawe hapo na akamwaga mafuta juu ya hiyo mawe na akaita hapo Bethel. Akasema hapa ndio nilikutana na Mungu na nitakumbuka siku zote ya kwamba ndio jina langu ibadilishwe, ndio jina langu liitwe Israeli. Ni hapa nilikutana na Mungu. Wewe bado unakumbuka mahali ulikutana na Mungu? Wewe hata ulisahau zamani. Wewe bado unakumbuka siku yenye Mungu alikuponya? Wewe unakumbuka siku yenye Mungu alikuponya? Bado unakumbuka? Ama ulisahau? Unakumbuka kuna muda hapo na mtoto na akalilia Mungu. Ulipoona wewe bado unakumbuka? Kama ulisahau wewe. Wewe ulisahau wewe. Ile miaka uliishi na Mungu akakukumbuka. Ulikuwa na miaka imekupita, ulitamani kuoleka na miaka ikapita, lakini Mungu akakukumbuka. Bado unakumbuka wewe? Kuna siku ulikuwa unalalia kitanda. Sisi nakumbuka tulichimba kwa nyumba, tukachimba, tukachapa miti na misumari, tukaenda kwa makurunge, tukajaza kwa gunia, na tulikuwa tunalala cross watu tano. Bado unakumbuka maisha ya toba? Unajua maisha ya toba ile ya kuweka kibiriti hapo juu na moja ngaita. Wewe bado unakumbuka? Hata siku hizi hatuko kwako, unafanya tu namna hii. Hii. Wewe bado unakumbuka? Je, bado unakumbuka? Unakumbuka siku yenye hukuwa na shamba, ukamlilia Mungu. Hebu tuende nani? Wachana na hiyo maneno yote tumepita. Hapo juu, ha? Hey, hapo juu, hapo juu, hapo juu, hey, hey, hapo juu. Command to remember. Human beings are prone to do what? To forget. Kwanza akisha shiba. Akisha shiba, akisha kuwa tajiri, akishapata pesa, akishapata watoto, mtu anasahau Mungu. Leo tukikuuliza unasema ni bidii yako. Ukisoma Deuteronomy chapter 8 inasema wakati mtakapojenga manyumba, wakati ng'ombe yenu itaongezeka, msimsahau nani? Sisi tuna tabia ya kusahau, na ndio Mungu akaambia Yoshua, weka mawe ya ukumbusho. Dada yangu bado unakumbuka? Bado unakumbuka tukitoka room moja? Umesahau kweli? Ile machozi yote. Leo Mungu wewe ukisahau.
Usisahau mahali Mungu amekutoa. Jambo la pili, mioyo yetu iwe mioyo ya shukrani. Wacha tena. Remember his deeds, remember the victories, remember the provision, remember the protection, remember the covenant. Tangu uokoke haikuwa mchezo. Remember his name. Remember the way of life and how God has taken you from. Pastor, bado unakumbuka pastor? Umetuambia story mingi sana hapa. Umetuambia. Kumbuka. Ya pili, point number 2. Point number 2. Active gratitude for his mighty intervention. Tuwe na mioyo ya kushukuru. Ndani ya mioyo zetu iwe imejaa nini? Asante kwa Mungu. Asante, sikuwa na kitu leo niko na kitu Mungu. Wacha nikwambie password ya mbinguni. Password. Wacha kuingianga hapo na kelele. Wacha kuingia kwa nyumba ya Mungu na kunung'unika. Ingia nyumba. Hey. Hebu weka Psalms 100, Psalms 100, Psalms 100 soma. Password. Nataka nikufundishe leo password. Ukiingia kwa nyumba ya Mungu password. Psalm 100. Imekata. Unajua masaa imeenda, kumbe nimeongea mingi. Na basi imefika. Kwa wale wacha usitoke, wacha tuumane na wewe kwanza. Bwana, umekata. Psalms, wacha niende hapo basi hata mimi. Uwi, Yesu. Shetani hata ukikataa, injili itaendelea. Psalms. Endelea pastor. Nataka kuna kabasa hapa. Ndio nataka nikuwe.
Shout for joy to the Lord, all the heart. Worship the Lord with gladness.
Verse 4, pastor.
Come before him.
Verse 4, verse 4. Ndio imekubali.
Enter his.
Enter his gates with what? With what? Ukiingia malangoni pa Mungu, ingia na nini? Wamesema ingia na matatizo yako. Hiyo ni injili ya siku ingine. Nikianza kwenda hapo nitaenda nitadaiwe. Sasa wacha tuache Mungu, kwa sababu Mungu anajua mahitaji yetu. He knows our needs. So we should enter his gates with what? Thanksgiving. His courts with yes. Hapa hivi unaingia na nini? Na praise. Imbia Mungu nyimbo ambayo inasema kuhusu tabia yake, jinsi kuhusu ukuu wake. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu. Wacha kuingia hapa Mungu wangu wajua sababu kwa nini. Sasa hiyo tunaenda wapi na hiyo? Angalia hapa mawimbo yenye mnatuimbia hapa. Kuanzia leo usitake manyimbo hapo. Enter his gates with what? Thanksgiving. Wacha mioyo yetu ijae shukrani. Atasema msinisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na nini? Na shukrani. Kwa sababu haja zenu na zijulikane na nani? Ambia Mungu hata kama umefurahi, hata kama nililala njaa, Mungu utaitwa Mungu. Hata kama hutatenda, bado utaitwa Mungu. Inua imani nani? Tuko promised land. Hey, tumefika ama hatujafika? Hebu twende 103, 103. Alafu twende point ya mwisho. Niko na dakika 4, 103. 103. Sasa somanga hiyo tu ili tupunguze. 103 verse 2.
Praise the Lord, O my soul,
Praise the Lord, oh my soul.
and forget not all his benefits.
Forget not his benefits. Yaani hata usisahau Kama basi umeshindwa, weka hapo kitu yenye itakukumbusha. Piga picha ya hiyo nyumba yako mzee, siku yenye utajenga ingine ikukumbushe uaminifu wa Mungu. Sisi tuko na ile mapicha tulikuwa hatuna kiatu. Leo tukiona tuko na kiatu, tunasema kumbe Mungu yuko. Mimi nilifanya class 8 bila kiatu, labda wewe uko afadhali. Kiatu ya kwanza ni ya form 1. Mimi kulikuwa na viatu. Unajua watu siku hizi wako na mitumba, tulikuwa tunanunuaga marinda yenye ikiraruka by mwezi wa pili hakuna, hiyo miezi ingine unaenda sana. Tunapaka mafuta, tunapaka oil mzuri ing'are. Yaani ilikuwa umaskini kiasi gani ndio mjinga? Hata tunajipaka oil ya tractor ndio tuende shule. Hii ni maneno gani mtu ya? Na wote tuko kwa bare tunanuka oil ya mjinga. Hapa hivi tuko hapo wote tena asubuhi tunatoa macho kwa sasa. Jambo la mwisho. Ukisoma Psalms 103 inakwambia hata shukuru Mungu kwa amekusamea dhambi zako. Ya mwisho. Ya mwisho wewe. Wachana na hiyo maneno yote. Hata ukiangalia hiyo Zaburi 178 inasema oh ndio hiyo, basi tuko hapo. Passing the faith to the next generation. Wanasema wakikuuliza, hii watoto wenu watauliza, hii mawe ilikuwa ni ya nini? Patia watoto sababu ya kuuliza maswali. Huyu alikuwanga nani? Wangu aliniuliza. Huyu alikuwanga nani? Nikamwambia alikuwa mama yangu. Na mbona unaitanga mama mama? Yaani unataka kuniambia mama alikuzaa wewe ndio unaitanga mama? Ah, unacheka tu. Yeah? Pass your faith to the next generation. Mungu huyo mtu ndio kwanza huwa anauliza, sijui kama mnasikiaga wabuli nyinyi na hao mapasta. Wanaulizanga huyu mtoto utamwombea? Ndiye. Na ikifika siku ya kumwambia maneno ya Mungu utamwambia? Ndiye. Wewe unafikiri ni hekaya sababu basi. Nani ndio mhubiri wa mtoto wako? Mzazi. Hebu fungua hiyo Zaburi 78 mchungaji. Pass it to the next generation. Hata sisi leo tunataka to pass to the next generation. Hiyo nyumba ni mawe. Tumeita hiyo nyumba Ebeneza kwa sababu umbali huo nani ametusaidia? Kama watoto wetu mtakataa kumtumikia Mungu, shauri yenu. Lakini mumeona hiyo nyumba tulifanya pesa last week hata hatukumaliza. Tulijikuta tulikuwa tumefika milioni ngapi? Tulikuwa tumefika milioni 5. Na hatujamaliza, tulikuwa kwa roofing na tulikuwa 5 million. Lakini leo ilikuwa tumalize, tujue hii nyumba imetukula pesa gani. Nani alijua tuko na milioni 3? Sisi. Sisi. Sana sisi. Hata mimi siamini. Inakaa kama miujiza. Hiyo nyumba sasa tumeisimika hapo. Iwe ushuhuda, iwe kumbukumbu ya kwamba Mungu anaishi. Ukisahau, vijana wote wadogo wasimame na watoto wote. Mkiwahi sahau, mjue Mungu ya baba. Wewe kijana Njoroge simama. Haraka haraka simameni, simama. Simama, simama bwana. Sisi tunataka to pass the baton to you. Hii kanisa ikiwahi anguka, shauri yenu. Wewe. Simama, wewe. Hii kanisa ikiwahi praise and worship ikiwahi anguka, ni wewe. We are passing it. Umeona Mungu ama hujaiona kwa hii kanisa? Chapter. Achia yeye imani bwana. Wako wapi hao watu? Wasimame. Ndio hiyo tusome wote what we have. What we have heard and known. Wewe soma bwana. What our fathers. Ndio mkienda Australia mwende mwanze yenu, shauri yenu. What your fathers, we will not hide them from their children. We will tell the next generation the praiseworthy, the deed Of the Lord, his power. Sasa tukitaka kuambia hapo sasa, masinjanthropas wanasema, yaani mnatuita masinja. Mpaka mnatuibia credit saa ile tumeweka Bluetooth. Enda Deuteronomy chapter number 34 tumalize. Hii story imeisha. Wewe kama hutaki kuambia watoto yako kuhusu Mungu, utasimama kisimani. Saa ya kuomba jioni unafungua TV ati tuone taarifa. Ati sasa tunaona wewe. Kama umepewa nafasi ya kuzaa, uko na kazi. Wewe ndio mhubiri namba 1. 34 verse 14, sijui 14. Kwani hiyo simu niliweka? Hebu 14 inasema. Imekataa? Okay. Haifiki 14. Yes. Wacha tumtafute. Mali. Verse 9. Verse 9. Verse 9. Verse 9. Now Joshua, son of Nun. Ken kuja. Sasa unajua hapa ndio mahali walikuwa wana hand over battle. Wana hand over battle. Mimi ni Mose. Naambia handing over battle to the next generation. Nini ikafanyika? Joshua was filled with the what? The spirit of. So when you want to lay down, when you are passing, wacha kupeana mali peke yake siku hiyo unataka kwenda kwa baba. Peana imani. Ita watoto yako, wekelea mikono. Hapa mimi nasoma nini? Kwani kichwa changu ni mzuri? Moses did what? Laid his hands on him. Na ndio the spirit of wisdom ikafanya nini? Ikamwingia. Wewe unawekeleanga watoto yako imani. Wekelea mkono. That's why last week tulisomea kwamba Timothy, usineglect the gift in you that was given to you by the laying of. Sasa wewe unaenda kanisa yeyote wanakuwekelea mikono, utapata mapepo wewe. Acha kukimbilia madhabahu yoyote kwenda kuwekelewa mikono. Utaona vituko. Hadi wanataka kuwekelea watu mikono. Wekelea hivi. Namba 3 inatufundisha kwamba hierarchy. Kuna hierarchy ya upako. If somebody is senior in you, he can impart faith into you. Hiyo tutaenda klasi nyingine siku nyingine. Mungu awabariki.
Amen. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana. Neno lako ni hai, neno lako ni kweli na amina. Asante maana Mungu umetufundisha ya kwamba Bwana tuwe na ukumbusho, tuwe na mawe ya kutukumbusha, na Bwana tukaweze kukumbuka mahali umetutoa. Wengine hatukuwa na mahali pa kulala, lakini leo Bwana tuna mahali pa kulala, na kwa hivyo tunastahili kuweka mawe ya ukumbusho kwa sababu Jehova umetutendea. Kuna wakati tulikuwa wagonjwa, hatujui cha kufanya, lakini Mungu ulitutoa katika kitanda hicho cha maumivu. Leo tuna kila sababu ya kuyaweka mawe ya ukumbusho na tuseme wewe ni Ebeneza kwa sababu umetutendea. Asante maana utabariki Bwana neno lako, utambariki mtumishi wako ambaye ametunenea kwa njia ya ajabu. Endelea kumsaidia, endelea kumpa ujumbe utakaoendelea kutubariki na kulibariki kanisa lako. Bwana, asante maana umetenda mema. Tutakapoondoka mahali hapa Bwana, twende na baraka zako. Wewe ni Mungu mwaminifu na wa ajabu. Kwa Jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.